Remember last presentation,
Kumbuka wasilisho lililopita, Mambo mawili tulisema ni kwamba kila mwanamume au mume mwema anapenda kumridhisha mkewe katika kila eneo, lakini hajui afanyeje.
two things I said. Every good husband wants to satisfy his wife in almost every area, but he doesn't know how. That's the need of every man.
Hilo ni hitaji la kila mwanamume.
But at the same time, every good woman, every good woman, don't forget the statement, every good woman, not every woman.
Lakini wakati huo kila mwanamke mzuri, kila mwanamke mzuri, sio kila mwanamke, kila mwanamke mzuri anapenda kumridhisha mumewe katika kila eneo, bali hajui afanyeje.
Every good woman wants to satisfy her husband in almost every area, but she doesn't know how. So we need to understand how we can do this.
Hivyo inatupasa tujue namna gani tunaweza tukalifanya hili.
Take time to learn from each other. Take time.
Hebu chukua muda kujifunza.
Make sure that you take time to learn from each other.
Hakikisha unatumia muda wa
Remember I said,
kujifunza kulingana kila mmoja na mwingine.
when a woman loves a husband, a woman wants to fix or to correct the man.
Wakati mwanamke anampenda mume, anataka kumweka sawa yule mume, lakini ni kinyume, ni kitofauti.
But it is quite different. A man's sense of self is defined through his ability to achieve and to see results.
Ile hisia ya nafsi ya mume inaelezewa kupitia katika uwezo wake wa kuona matokeo.
We have so-called feminine and masculine hormones. When I'm touched these things, I know Dr.
Tunavyo vile vichocheo ambavyo ni vya kiume na vya kike.
Chidi and Mrs. Finn may touch more on this later when we talk about hormones and behavior.
Najua kwamba ninapozungumzia hivi, ninajua kwamba Dr.
It's something which is very important.
Chidi na Mama Ernestine Finley watazungumzia juu ya vichocheo hivi baadaye.
We have, all of us, we have feminine and masculine hormones, but it depends which one are dominant in your body.
Na tunajua kwamba sisi sote tunazo hizi vichocheo vya kiume na vya kike, lakini inategemea ni kipi ambacho kinatawala mwilini mwako.
So nowadays, men, most all of them, they suffer from the problem called testosterone deficiency.
Na unajua wengi wao wanaume wanapata shida ya tatizo linaloitwa upungufu wa testosterone.
When you reach the age of 40 above, 41, sometimes 38, it depends on your lifestyle.
Unapofikia umri wa miaka 40 kwenda juu na pengine 38 kwenda juu, inategemeana na mtindo wako wa maisha.
As we have been taught here, lifestyle is very important.
Kama ambavyo tumefundishwa hapa, mtindo wako wa maisha ni muhimu sana.
But commonly, if you are from 40 years above or 38 years above as a man, the amount of testosterone is going down.
Na kwa kawaida ni kwamba ukiwa na miaka 40 kwenda juu au 38 kwenda juu, kwa hasa wanaume, kiwango cha testosterone kinapungua.
And testosterone is a king hormone to us.
Na hiki kichocheo ambacho ni kinaitwa testosterone ni muhimu sana kwetu.
There is a way you can act.
Hakuna namna unaweza mtindo wa maisha, mazoezi,
Exercise part of it, lifestyle like eating. If you take a lot of sugar, testosterone is going down.
kama unatumia sukari zaidi inashusha.
But also women need estrogen. This is very important.
Na kwa wanawake tunahitaji estrogen ambayo ni muhimu sana.
When women has enough estrogen, the behavior changes.
Kama wanawake wanacho kichocheo hicho cha estrogen,
So if you want your man to have more testosterone, one of the things you have to do is to appreciate him.
mwenendo hubadilika. Kama unataka mwanamume awe na testosterone zaidi, ni kumpongeza zaidi, kwa sababu wanaume wako katika mazingira ya malengo.
Hallelujah. Because men are goal-oriented. When you see them discussing things, men are discussing about cars, buildings.
Ukiwaona wanajadili mambo, wanajadili juu ya magari, majengo, lakini wanawake kwa sababu wapo katika mazingira ya kihisia zaidi, wanaongelea juu ya maua, mapambo, na hata wanajadili juu ya mtu ambaye anavaa mavazi fulani ambayo sio mazuri.
But women, because they are emotion-oriented, they talk about flowers, decoration, and even they can discuss about somebody who just wears certain clothes which is not good. Women can talk about that.
Wanawake wanaweza kutumia muda kuzungumzia hilo.
When they are together somewhere and you are presenting here and you are a woman and a man, a woman, they'll just look at you and say, if she's sitting with a friend here, well, look.
Kama uko hapa, kama wewe ni mwanamke, watakutazama na watasema, kama ameketi na rafiki, hebu angalia.
Instead of talking about the topic which is being presented, they'll talk about the dress.
Badala ya kuzungumzia mada inayowasilishwa, wataweza kuzungumzia juu ya mavazi au vazi lililovaliwa.
And you know, women can call each other sweetheart, dear.
Na unajua wanawake wanaweza kuitana wapenzi, mpenzi na vingine vyote.
Are we together?
Ndio, tunaelewana.
They can call each other sweetheart, dear.
Wanaweza kuitana mpenzi, hey,
But men,
lakini wanaume, hey,
if we spot you,
tukikuona
we will call you in our special committee.
tutakuita kwenye kamati yetu maalum.
We want to know,
Tunataka kujua unamaanisha nini.
what do you mean? When a man is being criticized,
Mwanamume anapokosolewa anajisikia kana kwamba amefanya chochote, hajafanya lolote, na hivyo Na kwa maana hiyo kile kichocheo kinaitwa cortisol kinainuka na ile testosterone inashuka.
he feels as if he has done nothing. So automatic cortisol hormone is rising up. And testosterone is going down. Woman needs two major hormones. They have others. You have to keep in mind these two ones.
Wanawake wanahitaji vichocheo viwili, estrogen na oxytocin, hizo mbili.
Estrogen and oxytocin. These two of them. And a woman needs to be cherished.
Na mwanamke anahitaji kupendwa, kufurahiwa.
Hallelujah. So when your wife is out there going to church, just look at her and then say,
Hivyo mwanamke anapokwenda kanisani, wewe ni mme, mtazame na kumwambia, unapendeza.
you look so beautiful. And then she will tell you, are you sure?
Na kisha atakwambia, atakuuliza, je, una hakika?
Don't say, no, I was joking.
Usiseme la, nilikuwa natania.
You look so beautiful.
Unapendeza, unaonekana mrembo.
That's how they are. Take time to learn from each other.
Hivyo ndivyo walivyo. Jifunze juu ya kila mmoja na mwenzake.
Men are more interested in objects, things, rather than people and feelings.
Wanaume wanafurahishwa na vitu badala ya watu na hisia.
Very rare. You will find us talking about people. Very rare.
Mara chache utatukuta tunazungumzia juu ya watu, lakini wanawake.
But women, a choir is singing here.
Kwaya inaimba hapa ni wimbo mzuri sana,
Very beautiful song. But you'll find women there.
lakini utakuta wanawake pale anamwambia mwanamke mwenzake, hebu je, unaona yule wa pili kutokea kushoto?
She is telling another woman, do you see the second from left? I will tell you something about her after sermon.
Nitakwambia kitu juu yake baada ya somo.
For men, achieving goals is a very important thing.
Kwa wanaume kufikia malengo ni jambo la muhimu sana.
So if you want your man to be so active,
Hivyo kama unataka mumeo awe katika namna inayoweza kutenda mambo, kama unanielewa, hebu nipungie mkono, nipungie.
in quotes, if you get me, just wave on me. If you want your man to be active, in quotes,
Kama unataka mwanamume awe mtendaji mzuri wa yale mambo yetu,
even if something went wrong, in quotes,
hata kama kuna mambo ambayo hayakwenda sawa sawa, si unanielewa?
just tell him, you are so good.
Mwambie wewe ni mzuri sana,
I know.
ninajua leo
Today, you was a bit tired, but I know you are super.
ulikuwa umechoka tu, lakini najua wewe ni mzuri, ni mtu mzuri, uko vizuri.
Don't criticize.
Usimkosoe kosoe.
Tomorrow, he will do nothing.
Kesho hatafanya chochote.
When he buy a gift for you, even if you don't love it, don't say it.
Anaponunua zawadi kwa ajili yako, hata kama huipendi, usiseme hivyo.
A man has been struggling, buying something, and then he's presenting to you.
Mwanamume amekuwa akipambana, anakununulia kitu fulani, anakuletea, na alafu unakiangalia na kusema, ah,
Then you just look at it and say, did you saw other colors?
je, uliona rangi zingine?
He will never bring a gift again.
Hata leta zawadi tena.
But you say, wow, this is so good.
Lakini unasema, wow, hii ni nzuri sana.
When I was teaching this somewhere, then a lady said, Pastor, that is a lie.
Nilipokuwa nalifundisha hili jambo mahali fulani,
It's not good.
akasema mwanamke mmoja akasema, nitakuwa nasema uongo.
But it is not a lie. It's using wisdom.
Hiyo sio uongo, ni kutumia busara.
It's good because he brought it.
Ni chema kwa sababu alikileta.
Hallelujah.
Haleluya.
This is so good.
Hiki ni kizuri.
Just wait after 7 days, even a month, and then just tell him, I really appreciate you bought this phone.
Baada ya siku 7 au baada ya mwezi, halafu mwambie ninashukuru,
It's so good.
ulinunua simu hii, ni nzuri sana,
I think next time, after this,
lakini nadhani na safari ijayo baada ya hii
I would like to have a purple color after this.
ningependa rangi ya papo baada ya hii.
But if you criticize him directly,
Lakini ukimkosoa hivi hivi moja kwa moja, hiyo ni mbaya sana.
that is not good. Find a good way of presenting a message to your spouse.
Tafuta njia ya kuwasilisha ujumbe mzuri kwa mwenzi wako.
Always. You know, when we are teaching these things here, we're just talking about general things, but you need to have enough time to start to learn.
Unajua, tunapofundisha haya mambo haya, tunapozembea haya hapa, tunazungumza kwa ujumla, lakini tunatia moyo uanze kujifunza, kwa sababu mitazamo hii ya jumla unapopaswa kujifunza kutoka kwa mumeo, kwa mke wako, na watu hawa hawaitikii jambo kwa namna inayofanana.
Because this is general view. But you have to learn from your husband, your wife, and you have to know the way they respond. They don't respond the same. So you have to learn. The way you present and the way the recipient receives will determine the response.
Hivyo lazima ujifunze labda namna ambavyo unafikisha na mwingine anavyolipokea, anayelipokea, inaweza kukusaidia kuona jinsi ambavyo mitikio hiyo ni tofauti.
Yes. In Africa, I don't know, I think in America is quite different from this one.
Nadhani Marekani ni tofauti kidogo.
But in Africa, we have different tribes.
Katika Afrika tunayo makabila tofauti na tunatenda kwa namna tofauti kidogo.
And we act differently. Like back home in Tanzania, I don't know in Kenya, will tell me about this, but back home in Tanzania, we have women from Lake Zone, Lake Victoria, like Mwanza, Tarime,
Lakini sijui juu ya Kenya sana, lakini niseme juu ya Tanzania tuna wanawake watokao katika sehemu za kanda ya Ziwa, kutoka Mwanza na penginepo.
those people. When they greet a man, they kneel down a bit.
Watu wale wanaposalimu mwanamme wanakwenda chini kidogo, katika wanapiga goti.
You have this one in Kenya?
Je, hilo lipo Kenya?
You don't have this one here.
Hamna hiyo haipo hapa.
That's a way of showing respect.
Ni namna ya kuonesha heshima.
I know in Western culture, they will not understand this.
Najua katika utamaduni wa kimagharibi hawezi kulielewa hili, lakini mwanamme daima anapaswa kuoneshwa kwamba yeye ajisikie kwamba ni mfalme.
But always a man needs to feel that he's a king. So it depends the way you show it.
Hivyo inategemea unavyomuonesha.
But in my tribe, women cannot do this.
Lakini katika kabila langu wanawake hawafanyi hivi.
I am from Pare Mountains.
Natokea milima ya Upare.
When you do that, Pare people will think you are worshiping them.
Unapofanya hilo, Wapare wataweza kufikiri kwamba unawaabudu.
So they will tell you, no, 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 don't do that, I'm not God.
Watakwambia usifanye hivyo, mimi sio Mungu.
But in Lake Zone, it's normal.
Lakini katika kanda ya Ziwa watasema ni Mungu, ni kawaida, ni heshima.
So you have to understand the culture.
Hivyo lazima uelewe tamaduni za maeneo.
Hallelujah. You have to understand the culture.
Lazima uelewe tamaduni.
There is something which is destroying a lot of marriages. This is called external committee members.
Hiki kinachotajwa hapa kinaangamiza sana ndoa za watu. Ni kamati, wanakamati wa nje.
These are destroying a lot of marriages.
Wanakamati wa nje wanaharibu ndoa za wengi.
You are not your own. You depend on other people to give you advice.
Wewe sio wewe husimami mwenyewe, unatarajia, unategemea wengine wapate wakupe ushauri, na wanapokupa ushauri wanakupa ushauri kulingana na mtazamo wao wa ndoa.
And when they give you advice, they give you advice according to their understanding of marriage. This is very dangerous.
Hilo ni hatari sana.
The type of people you invite for advice during marriage conflict will determine the kind of solution you are going to get.
Aina ya watu unayowakaribisha kwa ajili ya ushauri katika ugomvi wa ndoa
Others will tell you, get out.
itasababisha matokeo ya ufumbuzi ambayo utayapokea. Wengine watakwambia toka,
When you tell somebody, my wife is giving me her time, they will beat her.
na ukimwambia mke wangu ananisumbua, mpige.
The advice. There is no way you can be controlled by your woman.
Huo ndio ushauri.
You have to beat her.
Huwezi kutawaliwa na mwanamke, lakini Biblia inasema usifanye hivyo.
That's the advice. But the Bible says, don't do that. Hallelujah.
Haleluya.
You remember when I was reading this statement here that somebody says, pray for me because my wife is beating me.
Unakumbuka nilivyokuwa nasoma kauli? Unaona niliposema kwamba
Almost the whole congregation was murmuring.
niliposoma hapa kwamba mtu alisema niombeeni kwa sababu mke wangu ananipiga, wote hapa mlikuwa mnanungunika kwa sababu hamtarajii mwanamke kufanya hilo.
Why? Because we don't expect a man to say this. But we have a lot of men who are going through this, but they don't say.
Lakini kuna wanaume wengi wanapitia hilo lakini hawasemi.
I'm telling you, this is a gentleman.
Ninawaambia, nakwambieni, huyu ni mwanamme.
You see many say, no, Pastor, that is not right.
Na wapo ambao mnapo hapa mnasema hapana mchungaji, hilo sio sahihi.
If a wife can beat you and you don't respond, that is the highest level of emotional intelligence.
Kama mke anaweza kukupiga na wala hurudishi, ni kiwango cha juu cha hisia ya akili ya kihisia,
The highest level.
kiwango cha juu kabisa.
Pastor Christian, we're in Africa.
Mchungaji Christian, tuko Afrika hapa.
With us here, anything can happen anytime.
Sisi hapa lolote linaweza kutokea wakati wowote, kama isipokuwa pale unapomjua Yesu Kristo.
Unless you know Jesus Christ. But this is the highest level of emotional intelligence.
Hiki ni kiwango kikubwa cha hisia ya kiakili, akili ya kihisia, kwa sababu Mungu alikupatia nguvu kama mwanadamu kumlinda mke wako na watoto, sio kuwapiga.
Why? God gave you energy as a man to protect a woman and children, not to beat them. Hallelujah.
Haleluya.
If you find a man who says, my wife is beating me, then we ask, when he was beating you, what did you do?
Ukikuta mwanamume anasema mke wangu ananipiga, ukiuliza kwani ulifanya nini?
He will tell you, I just went back and pray.
Atakwambia, asema nilienda kuomba.
Other men will say, we will show you how we deal with these things.
Wanaume wengine watasema tutakuonesha jinsi ya kushughulika na mambo haya.
You remember this story, I think Pastor Ruguru knows better than me.
Nakomboa mchungaji Ruguri analifahamu zaidi kuliko mimi, kwa lilitokea kule Mombasa.
It happened in Mombasa, I think. One woman was beating the husband always.
Mwanamume mmoja alikuwa akimpiga mkewe kila mara, na pengine kwa sababu ya muonekano wa yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke alikuwa anaonekana mkubwa na jasiri,
And I think because of the appearance of the woman, because the woman was tough and big. But a man was very small, more than me.
lakini huyu mwanamume alikuwa mdogo kwangu hata kwa ukubwa.
So every time when he came home late, a woman could beat him severely.
Na hivyo kila mara aliporudia nyumbani, mwanamke alimpiga Alimpiga huyu mwanamume sana.
One day when he was with other men, they were discussing some things, and then the man says, I want to go home before the time.
Na siku moja mwanamume akawa akiaga wenzake walipokuwa wanajadili mambo, akaaga kwamba anaenda nyumbani.
Then his fellow men asked him, why are you running?
Wanaume wanamuuliza, kwa nini unakimbia nyumbani?
He said, if I go there late, my wife will beat me.
Akawaambia, mke wangu atanipiga nikichelewa.
They told him, this time, don't go on time, we will help you.
Wakamwambia, wakati huu ni usiende kwa wakati, tutakusaidia.
We have a friend here who is so powerful than you, so don't worry.
Tunaye mtu hapa ambaye ana nguvu kuliko wewe, wala usiogope, ataenda na wewe, na utakapofika pale usinene kwa upole, nena kama mwanamume.
He will escort you. And when you get there, don't speak politely, speak like a man. And then he said, my God, if I do that, that lady will kill me.
Akasema, Mungu wangu, kama nikifanya hivyo yule mwanamke ataniua.
He said, don't worry, you have somebody who will protect you.
Wakasema, hapana, usiwe na wasiwasi, kuna mtu atakulinda.
Then they waited until night.
Hivyo wakangoja mpaka usiku unaanza kuingia, wakaenda pamoja.
They went together. And then that little man said, open the door.
Na huyu mtu mdogo akafika, akasema, fungua mlango,
I'm here.
nimefika.
And the woman said,
Na mwanamke akasema,
tonight, I will teach you a lesson.
usiku wa leo nitakufunza, nitakupa fundisho.
But the other one, the man who is so powerful, told him,
Na huyu mwanamume aliyekuwa na nguvu sana akamwambia, usiwe na wasiwasi,
don't worry. When she opens the door, I will get in.
akifungua mlango nitaingia
And I will make sure that you are behind me.
na nitahakikisha uko nyuma yangu.
So the wife opened the door
Hivyo huyu mke akafungua mlango,
and just switched off the light. And she said, I don't want to see you when I'm beating you.
akazima taa na akasema, sitaki kukuona ninapokupiga.
But lo and behold, the one who got in is the powerful one.
Lakini ghafla aliyeingia ni huyu mwenye nguvu,
He did his job well.
akaifanya kazi yake vizuri.
And the woman was down there tired.
Na mwanamke akawa pale chini amechoka, na alipotoka akamwambia ingia.
And when he got out, he told the other one, get in. When he got in, he just jumped on a chair and switched on the light.
Alipoingia tu akawasha taa, akamwambia mwanamke,
And then he told the woman, every time you have been beating me,
kila mara umekuwa ukinipiga,
I was not responding because I know the way I beat.
nilikuwa sijibu kwa sababu najua namna ninavyojua kupiga.
Now you see,
Na sasa unaona,
that was the permanent solution.
ilikuwa tatuzi wa kudumu.
Don't do that at home.
Usilifanye hilo nyumbani, usilifanye hilo.
The type of people you invite for advice during marriage conflicts will determine the kind of solution you are going to get.
Watu, aina ya watu unaowakaribisha katika ushauri katika mambo ya ugomvi wa ndoa itakujengea mazingira ya ufumbuzi utakaopata.
Every time when I'm talking about the solution, if you have been quoting me, I want you to go back to the Bible.
Kila mara ninapozungumzia juu ya uvumbuzi, kama umenunukuu, ninakuomba urejee kwenye Biblia, sio kwa watu.
Not the other people. The Bible has everything we need.
Biblia ina kila kitu unachohitaji, kila kitu kiko pale.
Everything is there. Point out issues you can share and which ones you cannot share.
Elekeza maswala, onesha maswala ambayo unaweza kuyaeleza, kushirikiana na watu wengine, na mengine ambayo huwezi, kwa sababu wanawake wanaweza kuwa na hisia, wanaendeshwa na hisia, na kwa wanapowaamini marafiki zao huwa wanafunguka tu, na wanaweza wakasema kila kitu.
My sisters, listen to me. Because women are emotional. Unfortunately, when they trust their friends, they open up. And they can say everything. But
Lakini
put this in mind.
hebu hili liweke akilini,
You say everything now.
ukisema kila kitu sasa, hujui kitakachotokea kesho.
You don't know what comes tomorrow. The one you call a friend today is your enemy tomorrow.
Yule umuitaye rafiki leo ni adui yako kesho.
Don't use your emotion when you talk.
Usitumie hisia zako na mihemko yako unapozungumza.
Some of people are just waiting for you to open up.
Wapo watu ambao wanasubiria tu ufunguke.
Never ever think that everyone is happy when they see you are in a good marriage.
Kamwe usidhani ya kwamba
Not everyone is happy about that one.
kila mtu ana furaha unapoona una ndoa nzuri.
Some of people will celebrate when they see you, you're suffering.
Baadhi ya watu watafurahi wakiona unateseka.
And by the way, very few people can keep secret.
Na kwa kweli ni wachache ambao wanaweza kutunza siri.
The Bible says, don't tell anyone about this.
Biblia inasema Usimwambie yeyote juu ya hili, na badala yake katika Mithali sura ya 1 aya 44, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani.
Instead, go to the priest and let him examine you. Hallelujah. Do you know who is our priest? Jesus Christ. Take along the offering required in the law of Moses for those who have been healed of leprosy.
Na huyo kuhani ni nani? Yesu Kristo. Nasema na hivyo ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe shuhuda kwako kwamba umetakaswa.
This will be a public testimony that you have been cleansed. Make sure that you choose the right person to share your challenges with.
Na hivyo hakikisha unachagua nani wa kushirikiana naye changamoto zako.
Yes. I know some people
Najua watu, baadhi ya watu ambao hata walijinyonga, walijiua kwa sababu rafiki
who even committed suicide just because a friend has revealed her secrets. Don't trust people. Trust God.
amefunua siri zake. Usimwamini watu, amini Mungu, mtumainie Mungu.
Hallelujah. Trust God. When you ask me, Pastor,
Unaponiuliza mchungaji,
can you advise me?
je, unaweza kunishauri?
Can I say everything? No.
Je, naweza kusema kila kitu?
Let me tell you, when it comes to God, me, myself, I'm telling God everything about me.
Ngoja nikwambie, inapokuja katika swala la Mungu, mimi mwenyewe ninamwambia kila kitu kunihusu mimi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I have my own principle. If it pleases you, you can take it.
Ninazo kanuni zangu, unaweza ukazichukua kama ukizipenda.
I will tell you anything which I'm sure that even if you talk about tomorrow, it will never harm you.
Nitakwambia hakika jambo lolote ambalo nina hakika kwamba hata ukilizungumzia kesho halitaniumiza mimi.
Are you there?
Je, uko pale?
So when you speak out, analyze the statement.
Hivyo unaponena, hebu tathmini kauli,
Put the demarcation of where the person can reach.
weka mstari wa mipaka ya mtu mwingine anavyoweza kufikia.
Hallelujah.
Yaani usiache kuweka mipaka.
You must have your own boundary.
Lazima uwe na mipaka yako binafsi.
Even if a person is your friend, you must have your own boundary.
Hata kama huyo mtu ni rafiki, lazima uwe na mipaka yako binafsi, ya kwamba naweza tu kuzungumza na huyu mpaka kiwango hiki, sitadhihirisha, sitafunua zaidi
That we can talk up to this level. I will never reveal anything beyond this. Hallelujah. Hallelujah.
ya hapa. Haleluya!
Don't share everything.
Huwezi kuwa unafungua kila kitu kwa watu.
Yes, he's your friend.
Ndiyo ni rafiki, lakini lazima ujue ya kwamba mpaka uko hapa, hawapaswi kuupita huu.
You have to know that this is the boundary. They will never cross this. Share all information that you are sure that they cannot assassinate the character of your spouse.
Hebu peleka habari zako zote ambazo una hakika ya kwamba huna hakika ya kwamba hawatavuruga na kuua na kuchafua tabia ya mwenzi wako.
Hallelujah. Let me repeat this one.
Hebu nirudie hili.
Share all information that you are sure that they can't assassinate the character of your spouse.
Hebu toa taarifa peke zile ambazo peke yake haziwezi kuharibu na kuchafua tabia ya mwenzi wako.
Make sure the person you talk to is a person of good reputation and good conduct.
Hakikisha mtu unayenena naye ni mtu mwenye sifa njema na mwenendo mzuri.
You talk about your husband, you talk about your wife, even if you're talking to your parents, make sure that you don't assassinate the character.
Unazungumzia mmeo, mkeo, hata kama unazungumzia juu ya mzazi wako, hakikisha ya kwamba huharibu tabia ya mtu.
Hallelujah. Just assume if God will reveal everything about you,
Hebu fikiri kama Mungu angedhihirisha kila kitu juu yako wewe, ungesimama?
who can stand here? If God keeps secrets about you, cover your spouse.
Kama Mungu anatunza siri juu yako wewe, hebu mfunike mwenzi wako, mfunike mwenzi wako.
Hallelujah. We are here by grace and grace alone.
Tuko hapa kwa neema na neema peke yake.
If God has shown you mercy and grace, do the same to your spouse.
Kama Mungu amekuonesha neema, fanya vivyo hivyo kwa mwenzi wako.
What you say today will hunt you tomorrow.
Unachosema leo kitakuwinda kesho.
Is by grace and grace alone.
Ni kwa neema na ni neema peke yake.
May we stand.
Tusimame.
Amazing grace, how sweet the sound that saved the wretch like me. I
I once was lost, but now I'm found.
was
Was blind, but now I see.
blind, but now I see. Heavenly Father, is by grace and grace alone.
Baba wa mbinguni, ni kwa neema na neema peke yake.
Father, I'm praying for the families.
Baba, ninaombea familia,
I'm praying for the marriages which are just at the end, at the edge.
ninaombea ndoa ambazo zipo katika ukingo, zinakaribia kuvunjika.
They are about to break up. Father, may you heal them this evening.
Baba, ninaomba uwaponye jioni ya leo.
We want after this program to hear some testimonies of people who will say, we were about to be divorced, but because of his grace,
Tunataka baada ya programu hii tusikie shuhuda za watu watakaosema tulikuwa karibu kutalikiana, lakini kwa sababu ya neema yake
our marriage and our family has been made whole again.
ndoa zetu na familia zetu zimefanywa kuwa kamili tena.
Father, we'll praise your name when we hear these testimonies of children who are coming home again.
Baba, tutalisifu jina lako tukisikia shuhuda hizi za watoto watoto wanaorejea nyumbani tena.
Father, we thank you because you can read the prayer request of our heart, and you are going to do more than we pray, because you are our Father.
Tunakushukuru Baba kwa sababu unaweza kusoma maombi yaliyomo ndani ya mioyo yetu, nawe utatenda zaidi ya kile tunachokiomba, kwa sababu wewe ni Baba yetu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Bwana asifiwe kwa ajili ya somo zuri sana la familia, na nikutie moyo tena ya kwamba pale ulipo, ikiwa uko Mwanza, uko Goma, uko Kivu, uko Kenya, katika sehemu zetu.